Siku namwambia mwambie baba yako mzazi sasa unatakiwa uondoke. Akanambia mzee atanielewa. Nikamwambia mpigie tu. Akanambia baba nimempigia mzee. Ananiambia Mungu akubariki mwanangu akutangulie. Wakati miaka yote baba ukimwambia anageuka na kuwa mkali kama mbogo. Anasema uende wapi? Kwa mimi baba nimesafiri sana basi. Yani hata ofisini safari nikipangiwa. And he was the head of sales and marketing. Akipangiwa safari sana wapi? Nairobi tu. Sasa Nairobi hapo hata na passport ya karatasi unaenda. Inapofika saa ya kutengua viapo kwenye mfumo, ndani yako jenga hasira. Ndani yako jenga hasira ya kwamba Mungu nataka nitoke hapa. Mungu nataka nitoke hapa. Mimi nakuhakikishia kuna watu wasipotoka kwenye kiapo. Sababu kumbuka kiapo kinaweza kufanywa na mtu mmoja, alafu na watu wengine wote wakaingizwa kwenye kiapo. Kuna mtu mmoja asipotengua iko kiapo, familia haiwezi kutoka kwenye kitu fulani. Jumamosi ijayo kuna ibada ya wanawake. Ile Jumamosi nyingine tutaingia kwenye kitu cha kiapo ambacho kimefungwa na ndoa ya mila na desturi za wazazi wetu. Unajua, one day Mungu alinifundisha kitu. Akaniambia watu wanaweza kuwa wamefunga ndoa kanisani, lakini ile ndoa yao ikawa ni ya pili. Kukawa tayari kwenye mfumo wa kiagano na wa viapo tayari kuna ndoa nyingine zilikwisha kufungwa kwenye ulimwengu wa roho. Na hii ni baada, siku moja nilikuwa nafungisha ndoa, nikashangaa mtu baada amvalishe mke wake pete kwenye kidole hiki, akavalisha, akanapambana kuvalisha hapo. Kwa ikabidi nitoe tena pete mara ya pili, hapo tena akaweka. Sasa na hiyo watu wa kike mwage na subira. Dada jicho likabadilika sana. Nikaona makeup inachulizika, nikasema kumekucha hapa sasa. Sasa pale sasa kabisa, sasa pata picha ningekuwa sina haya maarifa. Ikabidi nirudie kile kiapo mara nne. Bali kila saa mwamba anakosea tu. Yani mwamba anakosea. Nikafikiri binti na yeye naye akakosea. Hivi ushawahi kujiulizaga kwa nini watu wanasemaga kuna saa ukinywa bia pombe kijijini lazima wamwage, wanasema tunawapa wazee. Kama pombe inapewaga wazee, na wewe uchumi wako wanapewaga wazee gani? Watumishi wa Mungu, maombi ya deliverance hatuyakwepi kwa sababu ndio kazi iliyomleta Yesu. Tusamehewe dhambi, tupate rehema, tufunguliwe, tuifurahie neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba maswali matatu.
Umesema kwamba watu wanaweza kufanya kiapo na agano na kikawa kifungo, lakini wakati mimi niko nje, kuna siku baba alipiga simu akaniambia, ulipokuwa hapa karibu nilikuwa nikiwa na shida na kuambia umenisaidia.
Baba yako mzazi sasa.
Babangu mzazi wakiwa karibu na mama, wote wakachangia wakasema kwamba huko ni mbali sana, bora urudi hapa karibu,
Wakasema urudi wapi?
hapa karibu.
Na uko nje ya nchi.
Na nilikuwa nje ya nchi. Kwa hiyo niliporudi sasa hivi najua yamkini yale maneno ndio yaliyofunga kila jambo langu kuchomoka.
Naomba kiti. Naomba kiti nikae, naomba kiti nikae hapa katikati. Kwa hiyo mzee chuo ulikuwa nje ya nchi. Hebu kwa tuhadisie kwanza yani kwamba ulienda nje ya nchi.
Nilienda nje ya nchi
Airport kwanza tupe ule mchapo wa pale airport.
na neema ya kwenda nje ya nchi tokea nilipohamia hapa, nilipoanza kufanya reality, Mungu alifungua njia zangu. Lakini wakati nafuatilia masuala ya kwenda nje ya nchi, Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia nyamaza, usiseme. Na sikusema, nikafuatilia kila kitu mpaka siku naondoka.
Ule mchapo wa airport kwanza. Mimi silikwambia usibebe nguo nyingi. Nini kilitokea?
Ndio naelekea huko. Sasa wakati naondoka sikuwa nimewaambia chochote. Nafika airport nikaambia mzigo umezidi. Na ni kwamba vitu ilitakiwa nibebe kilo 69, lakini nikafunga 53 mahali pamoja, nitakiwa iwe 23 23. Kwa hiyo airport wakaniambia kwamba mzigo umezidi. Kwa hiyo nitafute mifuko mingine nigawanye. Wakati nagawanya ndege ikaniacha.
Ukanipigia simu.
Nikakupigia simu.
Na mimi nikamfyatua, nikamwambia Msechu, tukiendaga nje ya nchi hatubebagi nguo nyingi. Ehe, ukaondoka kesho yake.
Nikaondoka kesho. Baada ya wiki moja nikaondoka. Nilipofika kule baada ya wiki nikawapa taarifa kwamba niko nje ya nchi, nchi fulani. Walifurahi, lakini baadaye walipokuwa na shida zile ambazo nilikuwa nawakidhi kwa wakati ule, wakaanza kulalamika tena. Huko ni mbali, kwanza hatukupati kwenye simu mpaka tupate simu ya WhatsApp. Kwa hiyo bora uwe hapa karibu. Kwa hiyo naona kama hayo maneno
Na mimi Msechu akanipigia simu. Nataka nitoe hili somo leo. Nikamwambia Msechu, usirudi. Nilikwambiaje?
uliniambia nisirudi, lakini kule nilikuwa nateseka mtumishi. Kwa wakati unaniambia nisirudi, ninaumwa mara mguu, mara kichwa. Mara mguu, mara kichwa. Unaumwa, unapigana na vitu usiku, na ukiamka asubuhi hata ukitafuta mtu wa nyumbani anakuambia huko nyumbani ni hivi mambo yanaendelea. Yaani yale uliyoota kule ndio yenyewe. Namshukuru Mungu hata niliporudi, neema ya Mungu ya hapa imeniokoa sana.
Lakini simepigwa bani sasa. Hii swala ni pale kwamba nilikwambia usi.
Nisirudi.
Kwa mimi namwambia asirudi, kumbe tayari kuna kiapo kina.
Kinavuta.
Yaani kumbe na mpaka leo amerudi, ndio tunapambana hapa na damu ya Yesu ya rehema. Maana mtumishi alimwambia usirudi, akafanyaje? Yaani hapa amerudi hapa, tunapambana na maombi ya rehema hapa sasa. Kule arudi tena, maana vita alionayo sasa ya kurudi kule nayo sasa ni kubwa. Nataka nikufundishe kitu kimoja leo. Mimi nilimwambia usirudi, maana nilimwona akirudi, kurudi kule tena itakuwa ni vita. Sasa kuna vita nyingine ukishaifunga usirudishe. Kile alichonacho alihitajika awe kule kwa muda huu. Iwe jamaa immigration walikushambulia wapi? Pale au baada ya kufika hapo?
Ni kule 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 India.
Anaondoka tu siku ile India, pale pale immigration wakaipiga bani passport yake. Pale pale. Kwa tuko sasa na maombi ya rehema. Kama Mungu amkumbuke, Mungu amrehemu. Ule mlango ufunguke tena. Lakini angalia, nilimwambia usirudi. Usirudi huku. Na yuko kule akaanza kujenga kwao, si ndio? Akaanza kujenga kwao nyumba ya tofali, sio ya tope, nyumba ya tofali. Sawa, nyumba sio wasukuma tunataka nyumba ya block. Sisi kule kwetu. Nyumba ya block. Akaanza kujenga nyumba ya block. Lakini bado wazazi, sauti za viapo vinasemaje? Come back where you belong. Rudi kule. Yaani kesi yake haina tofauti na ya kwako wewe. Bosi wako alikuuzi, ukafikiri ukiresign utamkomoa, kumbe unajikomesha mwenyewe. Mpaka leo hujaipata kazi nzuri kama ile. Nacho ni kiapo hicho. Na angalia, watu wengi wanaoteswa na viapo wanasumbuliwa kwenye maamuzi. Anakuja kwa mtumishi wa Mungu anamwambia hapa ni hii. Yeye anakuambia a a, yani anakuitikia tu, lakini akiondoka pale aenda kufanya anti-clockwise. Lakini mzazi, kwa leo umepiga swali mbele ya watu wote hao. Mungu anarudisha ile kitu. I speak restoration. Is a God of restoration. Is the restorer. Amen. Wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuuliza eh?
Pastor, mimi na ushuhuda mkubwa Mungu alionitendea kupitia haya maombi.
Ya fagia fagia.
Aya, na nimekuja once tu.
Once. Welcome to Fagia Fagia. Woo!
Okay. My testimony started like this.
Wacha na kizungu kabisa. Anasema hivi ushuhuda wake unaanza namna hii. Na mimi si nimesoma watumishi.
Kuna sehemu Mungu alinipeleka kulelewa kihuduma. Kwa hiyo nilipofika pale mara ya kwanza nikachaguliwa sehemu kama translator. Huwezi amini pastor, nikachaguliwa na uongozi. Siku ya kwanza kufika kwenye translation, nikashangaa ikatokea vita, nikanyang'anywa mic.
Haya, na wamekuchagua watafsirie.
Niwe translator. That was 2022. Nikanyang'anywa mic. Kwa hiyo nikatolewa kwenye nafasi. 2023 pia nikachaguliwa uongozi fulani. Siku ya kwanza pia ikatokea vita, nikatolewa kwenye nafasi. Nikaona this is not normal, ila bado sikuelewa. Mwaka jana Nikachaguliwa kuwa trained as a pastor. Nikachaguliwa kabisa na mbeba maono wa huduma. Siku nafika pale mbele kuanza kutrain, ikatokea vita, wakainuka kikundi, wakaenda wakaandamana, wakasema sifai kuwa pale
Ni kanisani eh?
kanisani, na nimekaa mbele. Kwa hiyo imagine unakaa mbele ibadani, afu anakuja watu wanakuinua na kufukuza.
Na mchungaji yupo.
Hakuwa ameingia bado. Kwa hiyo ilikuwa ibada ya kwanza. Nilivyoona hivyo nikajua this is a pattern, is not normal. Kwa hiyo ikabidi niingie kwenye maombi ya inquiry, nimuulize Mungu, what's the problem? Itakuwa shida iko kwangu. Basi kwetu kuna utumishi. Nilivyoanza my sister, she is a woman of God, my mother, mama zangu wadogo pia. Nilivyoanza maombi, nilivyomaliza tu kuanza yale maombi ya siku tatu, nimefunga kavu, siku ya tatu akatokea Emalin Goddess.
Akatokea mfalme, akatokea nini?
Emalin Goddess, malkia wa bahari.
Malkia wa bahari, eh?
Akawa anaongea huku moto unatoka, anacheka, anasema Sarafina, anataja jina langu sasa, wewe unataka uwe ndo uwe wa kwanza kwenye ukoo kupanda ndege, eti kutangaza injili, mimi I won't allow it.
Yani kwamba nakutafsiria sasa uelewe. Tunaogopa mchapo. Mambo tusiyafanye serious sana.
Unaona?
Anasema hivi kwao yule Malini alipotokea huyo malkia wa bahari akamwambia ni wewe. Na yuko kwenye mfungo wa tatu kavu. Hata ule mfungo wako wa kula jioni alafu mchana mara ugonge na maji. Kapiga nini? Kavu. Spirit roho inamtokea. Inamwambia yani wewe ndio wewe wa kwanza kupanda ndege. Mungu nakushukuru mimi ndege nazipanda. Unajua mambo mengine, unajua kuna mambo kwenye maisha ukutana na haya mambo na unagundua ya kwamba Mungu umenipendelea.
Basi. Kwa hiyo nilivyoamka from there nikajua okay, kuna tena akaniambiaje, your relative have fight it. Nikamwona yule dadangu mtumishi, maana ameanza huduma almost 16 years.
Yani kwamba ndugu zako ndio wanapambana kinyume na wewe.
Yaani kwamba even your relative wamejitahidi kupambana na mimi lakini wameshindwa.
Kwa maana ndugu zako wamepambana kwenye utumishi wameshindwa. Kwa maana wewe sio wa kwanza.
Nikaona
Unaye mgeukia jirani yako mwambie ehe, yani hata unapopambana kujenga nyumba, wenzako walipambana wakapaua nyumba nusu mgongo wakahamia. Kwa hiyo hata finishing ikamalizikia wakiwa wapi? Ndani. Ila mimi nakataa kuhamia, nimwagie maji kuondoa vumbi, sitaki mafua, ninakataa. Tuendelee.
Kwa hiyo nikaona anacheka akiwa anaongea moto unatoka mdomoni. Yaani I see the power. Nikaona yule dadangu mtumishi, yani linapambana naye. She is fighting. Baadaye akacheka akaniambia we shall see about it. Akaniambia hivyo. Kwa hiyo nilivyoamka nikajua okay, kuna shida. Nikaamua kutulia, nikaanza kufuatilia. Mama yangu mdogo pia ni mtumishi mkubwa, japo ni hawa masista wa Roman, lakini alipataga cheo kikubwa sana. Alipopata kile cheo mtumishi, akawa kama director wote Tanzania. Alikaa mwaka tu.
Alipokaa mwaka ikatoka.
Akatolewa akarudishwa chini.
Familia ina mvuto lakini na vita.
Yaani nikaamua kuanza kuangalia pattern. Nikakumbuka pia mama
Watumishi nishawaambia humu ndani, neno pattern tunazungumzia defined pathway, njia iliyokwisha tangulia. Kwa hiyo anatafuta ni njia ipi iliyokwisha tangulia nyumbani kwao inasababisha hivyo vitu viendelee kutokea. Sasa huyu mwenzetu ni katika level sasa za utumishi. Kuna sister wa kanisa, sister yale wale masista wale wenye wale ambao hawawezi kuolewa, tofauti na wewe sasa. Sawa eh? Kwamba alishafikia level kwenye mashirika. Unajua mashirika masista yanakuwa makubwa eh? Katika level ya ukurugenzi nchi nzima, alafu akakaa kwa mwaka mmoja akashushwa. Sasa ni sana wewe umepambana wewe, yani unakuwa na vikoba vitatu vinne, lakini marejesho unashindwa, unashuka. Sasa hawa ni katika level ya nini? Tuendelee mtumishi wa Mungu. Najaribu kuweka sawa.
sawa. Kwa hiyo nikaangalia kwa mamangu mdogo huyo, baadaye nikaangalia kwa mamangu mwenyewe, alishasimama madhabahuni lakini alikuwa anapitia vita, hakuwa stable. Nikaangalia kwa huyo dada yangu, yeye mtumishi anafanyaga makongamano kila mkoa, hadi watumishi wakubwa yani wakiwa wanatoka nje, mfano labda Paulo Eneche, lazima aitwe. She is a very good intercessor.
Yaani lazima aitwe, amobilize. Lakini hadi watumishi wenyewe walikuwa wanamuuliza kwamba kuna shida gani?
Unakwama wapi?
Yaani kuna shida gani? Mbona you are supposed to be here? Kwa hiyo na huyo ni dada yangu tumbo moja. Na nilikuwa namsaidia kuna muda huduma. Kwa hiyo nikasema something is wrong. Shida sio, na nilikuwa nimeweka ile grudges kwa wale watu waliokuwa wananitoa kwenye nafasi. Lakini baadaye nikasema, nikawasamehe, nikasema hapana, shida iko kwangu. Kwa hiyo this year nikawa namuuliza Mungu kwamba help me, nifanyeje? This is above me. Ndo nikapata ile kwamba kuna rafiki yangu akanialika akaniambia kuna mtumishi ana deliverance. Kwa hiyo I came. Nikaja ile siku ya kwanza ukawa unasema, ukawa unatamka tu matamko. Ukasema kwamba utaitwa jina, litatangulia jina, if you are madam, if you are nini. Tena rafiki yangu akacheka akaniambia jina lako la utumishi. Nikasema amina. That was Saturday after a week, pastor.
Baada ya wiki,
Baada ya wiki nikapigiwa simu na ile huduma na mbeba maono kabisa kwamba unahitajika. Unahitajika. Huwezi amini pastor, nimechaguliwa sehemu tatu kwa wakati mmoja. Na sehemu moja ni platform ambayo inanipa visibility duniani.
Yaani dunia nzima wanakuona.
Ehe.
Welcome to Fagia Fagia.
Kwa hiyo hicho kitu kimetokea 2 weeks zilizopita. Kwa hiyo I was like, okay, let me see it kwanza. Kwa hiyo huwezi amini pastor, sijawahi kunyang'anywa mic kama zile incident nyingine. Na kuna muda hata unakuta labda nachelewa kazini, nikasema okay, let me look, maana hapa shida ilikuwa vita, ilikuwa nafasi. Kwa hiyo nikawa na observe, kuna muda hata nachelewa kazini, lakini nakuta ile nafasi yangu hamna aliyekaa.
Yaani chache pale nafasi yako imeachwa.
Yaani ile nafasi yangu hakuna,
Lakini kabla ya deliverance walikuwa wanakaa.
sio tu kukaa, yani hata nikikaa kukiwa kuna mtu, baadaye wanakuja watu, yani wanatuma maashes kwamba nyanyuka.
Wanatoa napita jamani.
Nakumbuka kama hiyo incident ya mwezi wa 4, it was Easter, pastor. Yaani ibada ya kwanza nimekaa mbele, alafu wanakuja watu, yani kuna watu hadi waliumia hadi wakalia.
Kuna mtu hapa anasema mimi nisingetoka. Wewe ushapigwa na viapo na maagano, unatoka.
Ninachomshukuru Mungu alinipa calmness, utulivu. Kwa hiyo hata ibada sikuondoka, nikaenda kukaa tu kiti cha kawaida.
That maturity ni ukomavu. Kuna mtu hapa mimi namjua angeondoka.
Kwa hiyo hata watu wakasema kasemee, nenda mbele juu, nikasema hapana, Mungu aonaye sirini anaona. Kwa hiyo I kept quiet since Easter, lakini nikawa nikienda kanisani nakaa siti tu ya tatu ya nne. Sasa nilivyokuja hivi, lakini I was searching God kwamba help me, kuna kitu hakipo sawa na it is above me, baada ya kuona hiyo vision. Kwa hiyo nilivyokuja hivi pastor, huwezi amini, yani na ile kupigiwa simu kwamba you are needed, yani kama vile you are so important. Na nilivyoenda nikajua okay, labda nafasi moja. Kuna nafasi utakaa hivi, kuna nafasi tunakutaka hapa, kuna nafasi utakaa hivi. Kwa hiyo niko ndani ya wiki 2 na nimeshaanza kutumikia nafasi yangu, namshukuru Mungu.
Bwana Yesu akutunze, Bwana Yesu akuheshimishe. Bwana akakupe voice of authority, voice of authority, and I speak the grace of honor. I speak the grace of honor, voice of authority and the grace of honor, and be protected. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa simona tumekula ushuhuda hapa. Anasema alikuja akiwa yuko kwenye vita kali na ni mtumishi wa Mungu. Unajua akiongea hivi ni rahisi. Wewe pata picha chache imejaa. Alafu unakuja unafukuzwa pale mbele. Pata picha umeshika mic, alafu watu wanakupokonya mic. Lakini behind that kulikuwa kuna vurugu nyingi. Anasema alikuja mara hii. Mimi nawaambiaga huko ndani, mimi sio mwimba ngonjera, mimi sio motivation speaker. Nikitamka kitu natamka kutoka ndani ya moyo wangu kile nachokiona. Ninapotamka mimi, Mungu akubariki mtumishi. Napotamka si mimi, ni Mungu ananipa cha kutamka. Jukumu lako wewe, amini kwenye iko nachokitamka, alafu wewe ondoka na hicho nachokitamka. Kitazaliwa kwa wakati uliokusudiwa, kitatokea kwa wakati uliokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako welcome to Fagia Fagia.
Pastor, swali langu mimi ni moja tu.
No. Ndio.
Kwa mtu ambaye huwa anarudia rudia kutamka maneno, mfano labda akawa anasema Mimi kwenye maisha yangu nahitaji mtoto mmoja tu au nahitaji kitu fulani tu. Alafu baada ya hapo kukawa kuna incidents labda za miscarriage, kila amepata mmoja lakini kila akijaribu kupata mwingine inakuwa ni miscarriage au matatizo yani yanatokea, hana mtoto mwingine. Je, does that count kama kiapo na agano?
Yani mimi nikusaidie hivi, sawa? Unayetamka wakati huo sio wewe. Ni kiti cha kiutawala kinakupa cha kusema, kinachotumika kuamua matokeo. Sasa unajua hivi tunavyoomba hivi. Kwa ukipiga maombi yako nini na nini, mimba inaingia. Lakini ile mimba haiwezi kukaa kwa sababu tayari we mwenyewe kupitia kile kiti na agano na kiapo umeshaukataa uzao. Kwa hiyo unakuwa umehusika kwenye kuzuia kile kitu kwa sababu umekwisha wahi kutamka. Ndio maana kuna mtu hapa alisemaga tu, yani mimi nipate kagari ka ST tu ambako akali mafuta. Kwa hiyo unauza ST yenye namba D, unahamia kwenye ST yenye namba E. Yaani unachokiwaza wewe, gari isiyokula mafuta, unataka inywe maji. Au mtu anasema kwamba yani mimi nipate nyumba vyumba viwili tu pa kuanzia. Nenda kwenye nyumba za watu wengi waliojenga vyumba viwili kwanza, au wahamie. Kuja kujengaga ile nyumba kubwa ni shughuli. Kwa sababu gani? Kiapo kinatafuta habitation, makazi ya kukaa. Leo ukisema mimi nipate tu angalau milioni 2, ukishasema tu angalau milioni 2, maana yake hiyo milioni 2 unaijengea makazi kwenye kile kiapo ambacho kimekwisha tamkwa kabla. Lakini nyuma ya wewe kujitamkia hivyo kuna kiti gani? Kile kiti kilichopo nyuma ya wewe kujitamkia ndicho kinachotumika kuamua kipi cha kusema. Hujawahi kuona mpo kwenye ugomvi alafu unatoa neno moja tu, yule mwenzako anasahau maneno yote, anashika neno ambalo halina kichwa wala mguu. Natoaga mfano huu. Mimi nilipoona ndani yangu na wito nateseka, nilienda mpaka kijijini kwetu kuhubiri Injili. Huo mbali. Mimi nilipoachika nini sasa? Mimi niliachwa na mpenzi. Siku nilipo confirm kwamba hii shughuli haiwezekani. Unajua uko na mpenzi mara zingine nampigia pigia mamangu mdogo huyu, naambia mbongea na mkweo. Yaani najikosa kwamba unajua najiaminisha. Siku alioniacha niliapa sitaoa kama sina uwezo wa kumnunulia gari nayemuoa, niliapa. Na kama sina nyumba sitaoa, niliapa. Na nakuhakikishia mpaka naingia kuoa tayari nyumba iko kwenye finishing ya mwisho kabisa, mwishoni kabisa. Lakini niliapa. Kwa lugha nyingine, na nikwambie, yani usiigage mambo, maana baada ya kuapa msuri wa kuomba kutafuta uso wa Bwana uliongezeka. Sababu si nimejiwekea tayari kifungo kwamba sitafanya hivi paka hivi, sitafanya hivi paka hivi. Kwa hiyo naelekea kula kiapo church. Ni simu tu za mafundi zinaita, hey, simenti imepungua. Ni nini? Kiapo. Na nilipo hapa sikuacha kutafuta uso wa Mungu na kutoa sadaka juu ya kile nilichokiapia, kikapate kutimia, kikapate kutokea, kikapate kutimia, kikapate kutokea, kikapate kutimia, kikapate kutokea. Mimi mafundi walikuwa napeleka tofali wale, alafu wanaiba. Yaani fundi mkuu anakula dili na mfyato matofali. Alafu mimi napigiwa simu kuambiwa katika tofali zilizopelekwa jioni kuna pungufu hizi. Alafu siendi, napiga simu naambia nyie wewe. Nakuja kuwaweka ndani sasa hivi. Tofali zangu zirudi. Ah, bosi bwana tulipitiwa, tusamee. Nini? Kile kilichokuwa kinafanyika nyuma yake kina kiapo na agano. Kwa hiyo ulinzi wa Mungu unakuwepo kwenye kile kitu.
Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wewe sasa hivi wengine kwa nini uolewe? Yaani mimi pastor, Mungu anipe mume ambaye tayari ashajipata. Unataka ajipate nini kwenye upatu? Mimi nakwambia unaweza ukawa huko hapa, lakini kuna mtu aliapa mama yako akiwa na mimba yako. Aliapa ya kwamba huyu analiingia mimba aliyoibeba, tuone kama uzao wake utampa furaha. Sasa huyu anayeapa, ili alichokiapia kiweze kutokea, ni lazima kwenu pawepo na hiyo pattern, pawepo na kiapo kinachokaribisha mapokeo ya viapo vingine. Kuna wengine hapa uliingia kwenye ofisi ya kwanza, si ukajua tu kila watu ni wema, ofisini ukafanya kazi, akatokea tu mtu mmoja akasema tu, ah, wewe ndio punda wetu. Ukajikuta unafanya sana kazi, lakini hakuna anaye ku acknowledge. Unajua hapa duniani ni mambo yafuatayo. Unaweza kufanya kazi mwanangu na watu wasikuheshimu wala wasitambue mchango wako, ila Mungu akakutambua, alafu akakujaza na noti. Yaani Mungu akakufanyia mambo ambayo hata wale ambao wako juu yako they don't have. Sasa unajikuta ya kwamba unalikiapo, Mungu mwenyewe anataka akufanyie, anashindwa kwa sababu kuna likiapo. Alafu ukija chachi wenzako wanaanza kusema toka toka, achia achia, kwa damu ya Yesu anapambana. Wewe unasema tu pastor naye bwana saa ngapi anamaliza? Kwani kila siku paka aseme toka toka toka, tuache. Kuna siku mtu mmoja alikuwa ombi, mimi naongoza maombi ya ombi, nikasema huyu anijui. Siku moja nikamuona, nikamuita ofisini, nikamwambia mbona wewe ongea haki, sisi tunaomba kanisani. Nikamwambia wewe, hebu naomba mkono wako wa kushoto. Nimeshika namna hii, alilipuka makorokoro kupita kawaida. Yaani mimi nilikuwa nashangaa hapa, yaani unafundisha maombi hata pochi yake anaondoka. What is so special from her? What is it? Hiyo siku nikagundua, kumbe kuna mavitu kwao hayataki asikilize. Swali lingine la mwisho, tuingie kwenye mchaka mchaka.
Msingi wa swali langu upo katika Kolosai 1:13-14. Neno linasema alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza na akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Watumishi hapa unakuta ni kweli wamejazwa na Roho Mtakatifu, wameokoka, wana maarifa jinsi ya kutoka kwenye viapo. Sasa kwa faida ya sisi wengine wanafunzi, tunaomba kujifunza, je, kuna kitu zaidi ya maarifa kama hivi tunavyopata, au ni bidii, au ni neema, au ni swala la wakati kwamba wakati wa Bwana ukifika ndo atakufungua?
Ile wakati wa Bwana waga kataongea tunasingiziaga. Sawa, Biblia inasemaga wakati uliokubalika ni sasa. Ndio maana ukiangalia wakati mwingine wakati wa maombezi nasemaga yale maarifa niliyoyafundisha yainuke sasa kwa ajili ya uhuru wetu. Na nafikiri sisi mashuhuda tunaonaga jinsi ambavyo nguvu za giza zinafanyaje? Kufunguliwa kunahitaji ufunuo, na ufunuo ndio ufunguo. Sasa unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu, ila kuna level ya ufunuo fulani hujawahi kusikia kwenye tatizo lilojificha ndani yako. Kwa pale unaposikia, maana yake tayari Mungu anawajibika nalo sasa kuweza kukuvusha nalo. Ndio maana kama nilivyoingia leo nikamwita dada yule pale mweupe, nikaanza kuuliza juu ya mauti ya mtoto wake. Maana yake ule ni ufunuo. Mpaka namuuliza tayari na solution ndani ya moyo wangu ambao Mungu ameiweka. Sawa? Wakati namuuliza, kuna mtu alikuwepo hapa na yeye mtoto wake ameandaliwa mauti, nguvu za giza zikalipuka. Sijamwombea huyu, mimi nauliza pale mbele. Alafu mwingine yuko huku ambaye amekwamia mtoto mmoja, akijaga wa pili anakufa, na wanamtafuta huyo mmoja aliyebakia naye wamuondoe. Sasa kama ningekuwa siko capable with those revelations na hizo ufunuo, I'm telling you, zile nguvu za giza zisingelipuka. Kwa hiyo ufunuo hutupa maarifa, na juhudi na bidii husababisha kazi ya neema kutendeka kwenye maisha yetu.
Swali lako ni zuri.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa natamani kujua kuna wazazi ambao unakuta labda mama ameolewa akateseka. Kwa hiyo baada ya kuteseka na kuna maneno labda anatoa anakwambia, yani kuliko uolewe mwanangu bora uishi mwenyewe. Je, inaweza ikawa ni kiapo?
Sasa narudi kama kwenye swali la pale. Paka mama anatamka hilo katika kiti cha madhabahu ya familia mama yako anayotoka, kuna challenge kwenye eneo la kizazi kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo ili nyinyi muweze kufukuzwa kuingia, mama anatatengenezewa tukio. Ndio maana wakati nafundisha nilisema hivi, viapo vingi vinaendana na matukio. Kwa hiyo katika ile tukio mama akitamka, hiyo sio kauli mpya kwenye kiti cha madhabahu. Kwa mama anavyotamka ni anaprovoke tu majira ili wewe uweze kupata sababu kwamba mama yangu ameniambia hata kutokuolewa kwangu sio issue. Sawa
Mimi baba na changamoto moja ambayo nimeiface kwa muda mrefu, nilikuwa nikistruggle na miguu kwa muda mrefu sana. Sasa hii ulivyoanza kufundisha hizi habari za kiti hichi,
eh? Kiti
nikawa nimeota kwamba niko ofisini pale nakofanya kazi, nikawa niko na mtoto wangu mdogo, akawa yani nikawa nafanya kazi pale, yani na move hapo hapo, alafu kuna mtu akawa amekaa kwenye kiti ambaye ameshikilia damu, amejifunika hapa, sijui anaongea nini, namsikia anaongea, sielewe anaongea nini.
eh. Damu.
Anaimimina ile damu, anavyomimina ile damu, mimi naendelea kufanya kazi na alafu nimeshikilia huyu mtoto wangu, naendelea kufanya kazi, alafu yeye anaendelea, anavyozidi kumwaga damu ndivyo nachoka sana. Mara nikashtuka.
Maana yake kuna agano la damu ambacho kiliwekwa kwenye kiti ambacho kinazuia ongezeko. Mtoto wako anasimama as the spiritual symbol of multiplication. Sawa eh? Kwa tunaenda kushughulika nayo leo. Amen.
Samahani baba, mimi nilikuwa naomba nikurudishe Jumamosi iliyopita ulivyokuwa unaongea kwa habari ya mzaliwa wa kwanza.
Hamna shida, ndo kazi yangu hii, ndo ajira yangu, niambie eh?
Ulikuwa unaongea kwa habari ya mzaliwa wa kwanza ukasema kwamba mzaliwa wa kwanza wa kike ndio mzaliwa wa kwanza wa haki.
Kwenye familia.
Sasa mimi kitu ambacho kinanichanganya, je, mzaliwa wa kwanza wa kiume yeye anakuwa upande gani? Kwa sababu kwenye Biblia nimesoma Kutoka na Hesabu, Mungu anasema kwamba wazaliwa wa kwanza wote ni wa kwake, wao mwanadamu au wa mnyama. Sasa nikachanganyikiwa kidogo Jumamosi.
Sawa, sawa sawa, ni hivi. Okay. Nani hapa kwao ndio dada mkubwa kwenye familia? Naomba usimame. Kuna jambo lolote nyumbani kwenu linapita pasipo wewe kuambiwa? Nasimama. Kama mkubwa wako alianza alifariki, maana yake wewe ndio mkubwa. Tulizane hapa. Sawa. Vita ulionayo wewe, mzaliwa anayefuata nayo kama ya kwako. Kaka yako ana vita kama ya kwako. Lakini nani anayebebaga mambo ya familia too personal kama ya kwake? Tuketi. Tunapozungumza juu ya mzaliwa wa kwanza, nilisema hivi wiki iliyopita, uzaliwa wa kwanza ukiwa wa kike, huo waga unapewa nafasi ya kuwa mzaliwa wa kwanza wa haki katika mfumo wa kiti cha kimadhabahu, hata kama ana kaka yake mkubwa, as long as ndo wa kwanza wa kike. Nikamwambia ndio maana Waswahili wakajaga na kauli hii, baba akiwa na mtoto wa kiume akipata mtoto wa kike huyo ni wa kwake. Hiyo ni kauli ya kiroho. Na mzaliwa wa kwanza maana yake yeye ndo anatangulia kwanza kwenye mambo ya kiroho. Maana yake mambo yote ya kiroho kama ni mashambulizi anaanzia kwake. Yeye kuna baadhi ya mambo asipoyasimamia hayawezi kwenda. Yeye kuna baadhi ya mambo asipoyasimamia hayawezi kwenda.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, the standard, spiritual standard anaiweka ni mzaliwa wa kwanza. Ndio maana wakati wa maombi wiki iliyopita niligusa kipengele cha mama wa kambo. Wangapi wanakumbuka? Nilipogusa kipengele cha mama wa kambo nikasema hivi, wale walikaa naita pale, watu wote waliopata shida ni wale ambao mama wa kambo waliwakuta hao watoto, na wote walikuwa ni wanawake humu ndani. Mama wa kambo alipokuja, kwa nini akimbilie kuinua vita kwa huyu mtoto aliyemkuta? Ni vita ya urithi. Ndio maana mama wa kambo wengi wakijaga la Kiswahili bwana, wazungu wanasema step mother, eh? Wazungu wanasema step mother. Sisi huku hatupepesi maneno. Mama wa. Ndio maana wengi wakiingia wanainuaga vita na wanayemkuta, especially mtoto wa kike wakimkuta kwenye familia, nini yule anakuwa ni threaten kwao.
Mi swali langu ni kwamba umesema kama mtu aliwahi kutolewa mahari anatakiwa mzazi airudishe, na kama mzazi je, hana uwezo wa kurudisha,
Alishakula.
alishakula.
Ah. Si umpe kama pocket money. Sababu lazima iwe hela yoyote ambayo it has the ownership with the father. Lazima iwe hela ambayo it has the ownership na baba. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho bado faili lako linahesabika kwenye nyumba ya watu kule. Kwa lazima ufind a way ya kuweza kum equip your father. Huh? No? Ah, waambie ndugu zako baba anatakiwa arudishe mahali. Kwa hiyo watoe hiyo hela wampatie baba. Isitoke kwako. Si baba yenu amekula. Si ndio? Eh? But that's not marriage. Those are kids. Au mlifunga kanisani? Maana hiyo ni ndoa ya mila. You cannot establish, yani hauwezi ukaanzisha jambo jipya katika jambo la zamani ambalo bado liko valid. Moja mambo ya kiroho yako hivi. Kuna mtu unaweza ukawa hauna mahusiano naye hivi na ni rafiki yako tu wa kawaida. Kama wazee wa zamani walikuwa wanachanjiana damu, alafu wanakuja wanagombana. Nishakutana na kesi moja hapa. Hawa jamaa baba yao alifilisika mpaka dakika ya mwisho. Nikiwa naomba nao, baba yao akiwa mahututi, yeye mtu na mdogo wake wakagombana kwenye biashara. Wako wawili, mtu na mdogo wake wameshare baba. Alafu huyu rafiki yake akamuingiza kwenye hiyo biashara. Rafiki mtu akaungana na mdogo wake, wakamblackmail kwenye ile biashara, wakamtoa kwenye ile biashara pasipo yeye kujua. Kwa tuko kwenye maombi, nikamwambia baba yako alimdhulumugi nani? Akaniambia unajua pastor, sisi ukienda pale Moshi, akaanza kunielezea vitu sasa na picha. Nikamwambia nenda kamwambie mzee wako, hata kama anaumwa, nyinyi mtoke na watu wazima, muende kwenye nyumba ya wale watu mkareconcile. Biblia inasema ni heri tutafute amani na watu wote. Yule mzee paka anakufa, mtoto wake wa kwanza aliyemwachia mali alimwambia aliyesababisha mimi kufa ni fulani, baada ya kunidhulumu sikuwahi kuwa stable. Kwa hiyo ikabidi waende, wanafika pale ndo waanze sasa kuzungumza. Uzuri mama wa yule mke wa yule mzee ameshaokoka, kwa mila zikawa hazipo, ndio ikabidi mchungaji aje watoe sadaka, maombi yafanyike.
Sasa hivi vitu vyake vinaenda, sitaki kuzungumza upande wa mdogo wake, lakini yeye personal vitu vyake vinaenda. Lakini nini kilichotokea? Dhuluma. Sasa hawa waligombana wakafikiri wameondoa mahusiano. Mahusiano hawakuyaondoa kwa sababu walitoa sadaka za kuchinja kimila na wakachanjiana damu na wakaapiana hawatageukana. Sasa pata picha babu yako alimdhulumu mtu sasa. Pata picha babu yako alidhulumu mtu mpaka wa shamba. Kwa sasa ni ukiona nimezungumza hii kitu na inakusumbua ndani ya moyo wako, manake tafuta solution of it to return back. Sawa eh? Sio lazima, ila ni kanuni ya kiroho. It's not the doctrine, no. It is a spiritual principle. When you terminate something. Sawa eh? Tusimame watumishi wa Mungu. Mimi nakwambia wewe ukapata ufahamu huu, ukaenda kumwambia na ndugu yako, naye akaelewa, mkaomba, familia inafunguliwa, huyu anafunguliwa, huyu anafunguliwa, huyu anafunguliwa, huyu anafunguliwa. Hebu niambie, ni furaha iliyoje katika Kristo Yesu kufunguliwa huku ukiwa na ufahamu. Ni neema iliyoje katika Kristo Yesu kufunguliwa huku tukiwa na ufahamu. Bwana Yesu, asante. Pokea sadaka hizi na uzitakabari. Na asante kwa ajili ya maarifa yako. Na asante kwa ajili ya ukombozi mkuu. Amen, amen.